السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. الآية. إخواني في الله، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake mtume wetu Muhammad alayhi salatu wa azka salam, hakuna budi kwa mwanadamu ila kujaribu kuiregesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi miongoni mwa neema ambazo kwamba katuneemesha nazo Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na lau tutajaribu kuzihesabu neema kama hizi moja, mbili, tatu, basi hatuwezi kuzidhabiti na kuzihifadhi sehemu moja, kwa sababu ni nyingi miongoni mwa neema ambazo kwamba tumeneemeshwa nazo. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, hamuwezi mkazidhabiti. Wewe kuvuta pumzi kwako ni neema min indillah, wakati mna mwingine sahihi ameshindwa kuivuta pumzi kama hiyo. Kutembea kwako ni neema, kuna mwenzio amelala. Kumiliki kwako siha na afya ni neema, kuna mwenzio ni mgonjwa. Kuwa kwako hai pia bado ni katika neema ya Mwenyezi Mungu, ndiye aliyekujalia uwe hai mpaka sasa. Mwenzio ameondoka wakati huu, pengine dakika hii au saa hii ni saa 6 na dakika 20 na ndio tayari yeye ashaelekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kuwa kwako na siha mzuri, kuvuta pumzi kwako, kuweza kufika katika buqa min biqa'illah, kawanda miongoni mwa makawanda ya Mwenyezi Mungu ambao ni msikiti, yatosha iwe ni shukrani ambayo yafaa kuirejesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengi tu katika neema za Allah, wewe jaribu kuiregesha shukrani kwa Allah, kwa sababu mkishukuru Mungu asema la azidannakum, nitawazidishia. Neema yoyote ulionao wewe mshukuru Allah, Allah atakuwa ni mwenye kukuzidishia juu ya neema kama hii. Tukiingia katika nasaha zetu za siku kama ya leo tukufu, ama khutba yetu ya leo, tupo na neno la kaful adha, mtu kuiziwilia na kuudhi, kuiziwilia na kuudhi kwa njia yeyote. Mtu aiziwilie na hizi tabia za kumuudhi mu'min mwenzie au muislamu mwenzie. Allah tabaraka wa taala azungumza katika Qur'ani tukufu akisema, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat, wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuwaudhi waumini wa kiume na waumini wa kike, watu wakawa ni wenye kuwaudhi bighairi maktasabu, wakawa wanawaudhi kwa mambo ambayo kwamba hata hawakuyafanya, hawakuyatuma. Hawa faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, hawa wamebeba urongo mtupu na madhambi ambayo kwamba yapo wazi. Wale ambao kwamba Allah asema wenye kuwaudhi waumini wa kiume, waumini wa kike, hawa al-Imam katika kuyafasiri akasema maana huwanasibisha wale waumini wa kiume na wa kike bighairi maktasabu, maana bighairi ma amilu, huwanasibishia mambo ambayo kwamba ma hum bara, mambo ambayo kwamba yako mbali na wao, wao hawako na hayo, ni mambo ya uzushi wamewazushia wao wakiwa ni mbali na mambo kama hayo. Basi mambo kama haya ambao wao huwazushia, Fulani amesema hivi, fulani kafanya hivi, fulani nimemuona sehemu fulani, fulani nimemsikia namna kadhaa. Yani huzusha mambo ambayo kwamba sio, bighairi maktasabu, pasina ya kuyatuma. Maskini hata hawakuyafanya, labda hao waumini hawakuyafanya kamwe, hawayajui. Apata habari, we bwana, nasikia umefanya namna kadhaa kadhaa, sijui umeenda sehemu fulani bwana, hata huyajui alipotoka, kisha wasikia tu fulani ndiye akasema. Hawa wamebeba tabia za urongo mtupu, na hii ni katika tabia ambazo kwamba Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wa azka salam alizikanya sana, hasa wakati watu wakiwa wapo barabarani katika njia. Mtume alikataza hasa kama bwana, acheni kukaa kwa njia, msikae kwenye njia. Masahaba wakamwambia Rasulullah, sisi hatuwezi kuacha kukaa, mala na bud natahaddathu fiha ya Rasulullah, sisi hatuwezi kuiacha njia, pengine tukaa ile sehemu pale tuzungumza tu, hatuna lolote. Tunakwambia basi, fa idha abaitum, ikiwa nyinyi mmekuwa ni wenye kukataa, yani ila mukae tu kwenye njia, basi fa'atu tariqa haqqaha, ipeni njia haki yake. Fa'atu tariqa haqqahu, ipeni njia haki yake, ile njia ipeni haki yake. Pana haki za njia pia. Sisi hukaa tu mabarazani tukapiga gumzo tukazungumza kila kinachokuja, lakini hatuelewi hizi hukuku za njia. Pana haki za kwenye njia pia. Akawaambia Mtume Muhammad sallama akieleza akisema, kwanza ipatikane ghadhul basar. Ikiwa imekuwa nyinyi ni lazima mukae sehemu ile, basi kwanza ipatikane kufumba jicho. Si kila kinachopita wewe upo nacho, kila anayepita kwa njia wewe upo naye. La, hii tabia iacheni. Ikiwa umeamua kukaa sehemu kama ile, basi kuwa mtu mwenye kufumba jicho lako ndio sifa ya mu'min. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie Muhammad waumini wawe ni wenye kuyafumba macho yao, si kuangalia tu. La, pita na kanzu ambayo kwamba fundi kasahau, wenyewe wanaziita mishono yao, na mishono yao wanaita fundi kasahau. Amepita tayari, wewe uko naye. Akipita huyu mwema, wewe upo naye. Akipita muovu, la, wafumbe macho yao kwanza. Ikiwa imekuwa nyinyi, Mtume awaeleza maswahaba, ikiwa umekuwa ni lazima mkae sehemu hii, papatikane haki ya njia. Akawaambia kitu gani? Akawaambia kwanza ghadhul basar, kufumba jicho. La pili awaambia kaful adha, kuiziwilia na udhia. Si kila anayepita wewe tayari piga rad, anayepita humpa kibati, akipita huyu wamsengenya, akipita yule yule ni hivi. La, yaacheni haya, siyo sheria. Uislamu haukutuelekeza huko. Uislamu hautaki utaje ya mwenzio hata kama anayo, wewe hufai kumzungumza. Kwa hivyo zuilia na kuudhi, usimuudhi mwenzio. Pengine wapita ukaanza kumtolea maneno mpaka muanze kujibizana, ama umpe neno ambalo kwamba silo, ama sifa ambazo kwamba wewe, zuilia tabia za kuudhi. Waraddu salam, kurudisha salamu. Ukisalimiwa basi regesha salamu, mregeshe mwenzio salamu, ndio haki ya njia. Kisha al-amru bil ma'ruf, pale pia mkikaa muwe mtakuwa ni wenye kuamrisha na mema. Da'wa iendelee kwa anayepita na mliokaa na wao, da'wa ziendelee. Ghanimatu majalis dhikra aljanna, watu ni wahitaje pepo, hamna kutaja pepo, basi muelezane mazuri, angalau mutiane moyo kwenye dini, si kuzungumza maneno ambayo kwamba ni bulghatu majlis, upuzi wa mabaraza tuyaache. Si maneno ambayo kwamba baraza hazikuwekwa namna hiyo, njia ina haki yake. Basi urudishe salamu, kisha al-amru bil ma'ruf iwe itapatikana ikiwa mmekuwa ni lazima ila kukaa. Awaeleza masahaba. Jambo la nne ipatikane kuamrishana mema. La tano akawaambia wanahyu anil munkar, na kukataza ovu, kukataza maovu. Umeona je jambo bovu, basi usiwe ni mwenye kuliacha, wewe likataze jambo kama hili. Hii ndio haki ya njia. Moja katika haki tano alozitaja Mtume sallama ni kaful adha, kuizuia na hizi tabia za kuudhi, kutoa maneno, kuwaudhi waumini. Si tabia ya mu'min, si tabia mzuri kwa Muislamu. Na ndio utaona Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wa azka salam alipoulizwa Ni Muislamu gani ambao kwamba ni bora? Ayyul muslimina khair, ni Waislamu gani ambao kwamba ni watu wazuri? Mtume akaeleza sema, almuslim man salima min lisanihi wa yadihi, Muislamu ambaye kwamba ni mzuri ni yule ambaye kwamba atakuwa yeye ni mtu mwenye kuisalimisha na nini? Min lisanihi wa yadihi, au atasalimika na ulimi wake na mkono wake. Hana tabia ya kutoa maneno machafu, hana tabia ya kumuudhi mtu, hana tabia ya kupiga mtu. Amesalimika Muislamu ambaye ni Muislamu bora ni yule ambaye yeye ataiziwilia na asalimike kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Huyu ndiye Muislamu bora. Ndio jibu la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kaful adha ndio sifa ya mu'min. Alladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat faqad ihtamalu bighairi maktasabu, tena huwaudhi kwa mambo ambayo kwamba ghair ma amilu, maskini hata hawakuyafanya, hawakuyatuma haya mambo, hayakuwa wao wakawa ni wenye kuwapatikana nayo, bandika nayo tu, amefanya hivi, amefanya vile, nimemuona sehemu kadhaa, akipita umpe maneno ambayo kwamba sio. Hii sio sifa ya mu'min. Mu'min ni man salim, muslim alkamil, Muislamu aliyekamili ni man salima min lisanihi wa yadihi. Huyu ndiye Muislamu ambaye ni Muislamu alokamilika katika Uislamu wake. Kwa hivyo tabia ya kuudhi si tabia mzuri kwa mtu aliye mu'min. Na ndio utaona ule Ar-Rabi' ibn Khuthaym alipoeleza watu, asema watu anas nauan, watu wako sampuli mbili, watu wapo sampuli mbili, wako namna mbili. Watu kama hawa, wa kwanza ni almu'min. Ikiwa ni mu'min, kwanza utapata watu wenyewe ambao kwamba wapo duniani ni watu ambao wao utampata ni mu'min. Ikiwa ni mu'min, fala tuudhu, msimuudhi. Ukisha mfahamu wewe kwamba huyu katika hizi sampuli mbili, huyu yuko kwenye grupu ya waumini, ni mu'min alhaqiqiyu, huyu msimuudhi, kwa sababu Mungu ashakukataza kuwaudhi waumini. Acha, usimuudhi. Sampuli ya pili, mtu wa pili ni upi? Akaeleza wa pili ni jahil. Tapata mtu nilizuka masikini, hata Uislamu wake hauelewi vema, huyu naye fala tujahilhu, usimfanyie ule uzuka wake. Angawa uzuka, lakini wewe usimfanyie uzuka. Aweza kufanya uzuka kuzidi uzuka. Baada ya kutukana asikutukane, akakupiga akakuumiza hasa, yakapatikana na mengine. Usimfanyie ule, mwache vile vile na ujinga wake alionao. Watu namna mbili. Mu'min tushakatazwa usimuudhi, na ikiwa pia umemfahamu huyu hayuko sawa, pia usimpeleke kwa zile tabia zake. Aweza kufanyia mambo ambayo hata sio hukutarajia. Kwa hivyo mu'min yoyote hufai kumuudhi, iziwilie na tabia za kuudhi. Sitoe maneno kwa sababu ya senti mbili zako tatu. Huyu ni mu'min, takaofahamu ni sifa ambayo kwamba amma liljamii, imeenea, ni gonjwa ambalo kwamba limeenea kwa wote. Nini? Maskini ni mfanyakazi wako. Kwa kuwa ni mfanyakazi wako, shekhe, mara nyingine ruba ash'ath akhbar, mara nyingine utampata mtu shekhe kiguo kichafu, vumbi, lakini lau aksama ala Allah la abarra, lau ataelekea kwa Mwenyezi Mungu, aape kwa Mungu, wallahi utaona, wallahi wewe litakupata jambo fulani, litapitishwa, litakuwa lenye kupita jambo lile likupate. Kwa nini? Kwa sababu ya uwali wake na utukufu wake alionao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba ni mfanyakazi wako basi humtia mbati ukamfanya utakavyo, ukampiga, matusi, umpeleke jela, umfanya hivi. La, simuudhi mu'min. Huyu ni mu'min, huyu ni mu'min. Maadamu ni mu'min hufai kumuudhi, usimuonee, mfahamu kwamba ni mu'min mwenzio. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili, mna wengine si wafanyakazi wao, basi tu Mungu amemruzuku ukamfuata, tafuta kila aina ya fitna, maneno, balaa. Saida an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ala al-minbar, hadithi ya Ibn Umar. Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wa azka salam alipanda mimbar, Alipopanda Mtume akakhutubu, akanyanyua sauti tena akamwambia bisautin rafi'in katika hadithi. Anakwambia Mtume akanyanyua sauti ya hali ya juu, akawaambia ya ma'ashara man aslam, mkusanyiko wa watu mliosilimu, na wengi wamesilimu masha Allah, lakini imani, Mtume asema walam yafdhul iman walam yafdhul imanu kalba, lakini imani bado haijaingia vema kwenye mioyo yao. Mtume aeleza, akiwaeleza masahaba, enyi mkusanyiko wa walosilimu, lakini imani ikawa bado haijaingia kwa nyoyo, haijastakiri kwa nyoyo. La tu'dhul muslimin, msiwaudhi Waislamu. Yuko juu ya mimbar, Mtume amepanda mimbar awaambia enyi mliosilimu, lakini ikawa bado imani haijaingia vizuri kwenye mioyo, haijastakiri vyema, msiwaudhi waumini wala msifuate aurati, msifuate mkawa mtafuata aibu zao. Hata kama ana aibu usifuate aibu yake. Wewe angalia yako. Ukitaka kuitaja ya mwenzio kwanza kumbuka yako. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairi fadhkur uyuba nafsik, kumbuka wewe una mangapi. Ukitaka kuyataja mwenzio fulani ni hivi ni vile ni vile, unataka kumuudhi tu maskini, pengine yuko hapo ama hata hayupo, wewe umeamua leo ni siku yake, acha nimbandike mbili tatu. La, sio sifa ya mu'min. Usifuate, Mtume asema msifuate zile aibu zao, wacha. Hata kama ana aibu, wewe usifuate aibu yake, usimfuatilie mwenzio ukamfanyia ujasusi mara zote, mwangalia uko wapi, ameingia wapi, yuaenda vipi, yuaishi vipi, yuwala vipi. Shekhe, hii si yako, sio kazi yako. Usifuate aibu zao. Tara alqadharata fi ainai, tara alqadharata fi aini akhik wa tansa alkhashabata fi ainaika. Wewe waona kijitaka kidogo kwenye jicho la mwenzio, angalia jicho lake ule liko nataka, bona mwangalie vile alivyo. Pengine maana ni aibu, yani waona aibu ndogo kwa mwenzio. Watansha alkhashabata fi ainaika, wasahau gogo. Wewe una gogo, una kubwa miongoni mwa aibu. Aibu hapa paka huko zikihesabiwa hata hazieleweki. Aibu zako zimejaa, watu wote wazijua. Wewe wasahau aibu zako shekhe, waona aibu ya mwenzio ndogo. Watansa alkhashabata fi ainaika. Jamaa, msifuate aibu za Mtume akataza, msifuate aibu zao. Kwa nini? Fa innahu man tatabaa aurata akhihi, Mtume akasema mwenye kufuata akawa atamfuata Muislamu mwenzie, amfuate aibu zake, angalia huenda vipi, huingia wapi, huzungumza na nani, hula namna gani, ana aibu gani, ana tatizo gani. Basi wewe ukifuata aibu kama hizi za Muislamu mwenzio, utakapomfuata mwenzio, Allah amechukua ahadi, mfuate wewe. Tatabba Allahu auratahu, Mungu naye humfuata yeye sasa zile aibu zake. Waman tatabba Allahu aurata, na mtu ambaye kama Mungu atamfuatilia yale mambo yake na aibu zake, yaflahu, Mungu humfedhehesha. Ndio utasikia fulani amekutana sehemu fulani, maskini hata haeleweki kufanya nini. Ni zile tabia zako wewe, umefedheheshwa na Mungu kwa sababu ya tabia zako. Hii ni hadithi ya Mtume, neno la Mtume halianguki chini. Hili watu walielewe. Sikusikia maneno ya wazungu, oh mzungu asema bana ukifanya mzungu bahatisha tu. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahy yuha. Wewe ukifuata aibu ya mwenzio, Mungu atakufuata wewe, na Mungu akufuata atakufedhehesha, hata iwe ndani ya nyumba yako, wala ufije ufi baiti. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jaribu kuzuilia tabia za kuudhi Waislamu wenzio. Hii tabia acha, sikuandika. Simu ulionayo itumie vema, meseji zako zitume vema kwa WhatsApp, sijui kwa nini hizo, tumia vema. Sikuandika maneno fulani nimemuona sehemu fulani, hamumjui fulani alivyo, tabia zake namna kadhaa. Wewe una mangapi shekhe? Una mangapi wewe? Kwa hivyo hizi tabia tujaribu kuwa wenye kuziacha tabia kama hizi. Tuwe na tabia ya kuiziwilia na maudhi na kumuudhi Muislamu mwenzio.
Angalia mwanamke ambaye kwamba alikwenda kuelezwa Nabii na Muhammad alayhi salatu wa salam. Jamaa alipokwenda kumfahamisha ya kwamba ya Rasulullah, kuna mtu ambaye kwamba mwanamke, kuna mwanamke ya Rasulullah tusalli al-layl, huu mwanamke huswali usiku, mwanamke yuwasali sana usiku ya Rasulullah, watasuma nahar, vile vile hufunga wakati wa mchana, usiku yuwasali, mchana yuwafunga. Yani yeye ni qawama, ni sawama, ana tabia ya kufunga, ana tabia ya kusimama usiku, masha Allah. Kisha sifa yake, walakin tuudhi jaraha, ana tabia ya kumuudhi jirani yake. Mwanamke huyu huswali sana, hufunga sana, lakini ana tabia moja tu ya Rasulullah, ana tabia ya kumuudhi jirani yake. Angalia jibu la Mtume la namna gani? Tuambia hiya finnar, tuambia huyo wa motoni. Lakini wafunga baada afanya namna gani? Huyo ni wa motoni. Ndio jibu la Mtume Muhammad sallam. Na yuwafunga, yuwaswali, si swala za mimi na wewe, si funga za mimi na wewe, hufunga sana, qawama, sawama. Lakini Mtume atoa jibu kwamba huyo ni wa motoni. Kwa sababu ya nini? Tabia yake ya kumuudhi jirani yake, Muislamu mwenzie. Kwa hivyo si tabia mzuri. Waweza funga sana, waweza swali sana, kisha ukifika mbele ya Mungu wewe hakuna kitu. Kwani angalia hadithi ya Mtume, wakati Mtume wa sallama alipowauliza maswahaba, atadruna manil muflis? Walimjibu nini maswahaba? Almuflisu fina man la dirham lahu wala mataa. Jamaa tushazoea, hata tukiulizwa mwamfahamu muflis, kila mmoja atakwambia hana nyumba. Muflis hana gari, amefilisika kweli maskini, hana gari, hana nyumba. Ndio fikra ya mwanadamu mara nyingi iko kwamba mtu aliyofilisika namna hiyo. La, tumekwambia la. Almuflis, muflis sasa mfahamuni muflis ni nani? Muflis si mtu ambaye kwamba yeye hana gari wala hana nyumba, man la dirham lahu wala mataa. La, si mtu asokuwa na senti, si huyo. Muflis ni yule ambaye kwamba atakuja siku ya kiyama, man yati bi salatin, atakuja na swala, ameswali kisawasawa, wa zakatin, zaka zipo, katoa zaka sana, hajjin wa hajjin, hija amekwenda mara mbili tatu, kuanzia za faradhi mpaka za sunna anazozipiga. Lakini baada ya yote ya Rasulullah, Mtume aeleza baada ya yote aliyoyafanya, ameswali sana, amefunga sana, ametoa zaka sana, lakini waqad shatama hadha. Ona sasa, amemtusi huyu, wasafaka dama hadha, kamimina damu ya huyu, kampata huyu, kampiga panga, pokonya mali yake. Kadhafa mala hadha, akafanya hivi, akampiga huyu, akampokonya mali huyu, akamtukana huyu. Basi huyu sasa baada ya yote aliyoyafanya, tumesema sasa kuchukuliwe sasa zile hasanati zake, wawe ni wenye kupa wale watu. Akiishiwa kuchukuliwa sasa yale madhambi ya wale kabla hajahukumiwa, ameishiwa, hana tena hasanati, ashapokonywa kulipwa wale. Sasa baada ya kulipwa hawa, kuchukuliwa sasa madhambi yao wale ambao kwamba hawakupata hasanati, hana chochote, kuchukuliwa madhambi apewe yeye. Thumma turiha fi nar, tupo kwenye moto. Na swala zote umeziswali wewe, hija zote umekwenda wewe, saumu zote umefunga wewe, kuanzia za sunna mpaka za faradhi. Kumbe una tatizo. Tatizo lako ni nini? Shatama hadha, safaka dama hadha, humtusi huyu, ukamimina damu ya huyu, hukuangalia, hukutanabah. Na haya ya matusi hupatikana wakati kama huu tulionao sasa hivi, kukosa kuiziwilia na kuudhi. Umezoea kuudhi waumini wenzio, waudhi, watusi, wakosea heshima. Hii siyo tabia ya mu'min. Mu'min na muislamu wa kisawasawa ni ule ambaye kwamba huiziwilia ulimi wake na mkono wake, ukawa utasalimika mkono wake na ulimi wake. Huyu ndiye muislamu aliyekamilika, huyu ndiye mu'min wa kisawasawa. Mu'min hana tabia za kuudhi. Mu'min hafai kufuatilia aibu za mwenzie. Ukifuatilia utafuatiliwa na Mungu, na ukifuatiliwa na Mungu kama hadithi ilivyosema, basi Mungu atakufedhehesha. Kwa hivyo hii ni tabia au ni sifa ambayo imeenea hivi leo.
Kwa waumini. Tena ambapo zamani wakati wa nyuma ilikuwa ni mambo ambayo kwamba wanawake ndio walikuwa na tabia kama hizi, mama zetu wale ndio walikuwa na tabia kama hizi, lakini maal asafi shadid mambo yamebadilika. Jamaa wameatukwa sema si hushindwa, wamekuwa kabarazani wao pia. Haya, wakiingia WhatsApp mambo ni hayo. Simu yako itumie vema, kifaa cha simu kitumie vema. Ikiwa huna njia ya kumsifu mwenzio, fala tadhamma, usimtusi. Yahya ibn Muadh ar-Razi alikataza tabia kama hizi, asema kama huna la kumsifu, la kumtia furaha mwenzio, basi fala taghamma, usimtie ile hamu na huzuni, ukamtia hamu maskini, umemtusi, umemtolea maneno, ulikuwa una sehemu fulani, ameonekana sehemu kadhaa, maskini ana hamu, asa mimi sikuenda, mimi sikusema neno hili, mimi sikufanya hivi. Ikiwa hutomsifu pia usimtusi. Maneno matatu asema, ikiwa hutomnufaisha fala tadhurra, usimdhuru. Wewe huwezi kumnufaisha Muislamu mwenzio, basi usimpe madhara, usimtie doa na madhara. Hukuweza kumfurahisha, kumpa sifa ambayo kwamba itamtia furaha, usimpe hamu na huzuni. Maneno ya Yahya ibn Muadh ar-Razi. Ikiwa huwezi kumsifu kwa sifa njema, usimtusi, iziwilie na matusi. Hiyo ndio sifa ya mu'min. Mu'min hukaa namna hiyo, hapendi kumuudhi mwenzie. Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu, wale ambao kwamba ni wenye kuwaudhi waumini wa kiume na waumini wa kike, tena kwa mambo ambayo kwamba hata hawakuyafanya, hawakuyatuma, basi hawa faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, hawa wamekuwa ni wenye kubeba ule uzushi na urongo na ithman mubina, na madhambi ambayo kwamba ni wazi wazi. Kwa hivyo sio sifa ya mu'min. Sifa kama hizi tujaribu kuziepuka. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu.